Omosh Jakababa, 1 hour. Point number 1. Kama Raila Amolo Odinga amefanya bado kuna kidonda, enda hospitali. Kama kuna kidonda yoyote yenye Raila Amolo Odinga alikupea, enda hospitali utibiwe. Leo Ruto amesoma zake 11. Hakuna Jaluo ndani. Zile zilikuwa za Ruto. Na mimi penye sijafurahia nayo defense ya Duale. Sijafurahia. Hapo mungepea Ng'ang'a. Registrar General. Defense mungepea Ng'ang'a huwa kanisa. Pastor Ng'ang'a angekuwa defense mzuri zaidi, si ni general? So mimi najua, mimi naambia leo, upinge usipinge, upende usipende, wale ambao Ruto alichagua uende maandamano siku 100, siku 300, siku 400, watafanya. Utapinga Jacaranda, lakini watafanya. So place pia sijafurahia kutoa Owalo mwenye alikuwa anafanya kazi nzuri. Owalo mwenye alipewa Gor Bus. Owalo alikuwa anafanya kazi, na mimi najua baba zetu ni 11. Zetu ni 11. Zetu ni 11. Ruto alisoma zake. Wewe ulikuwa unapinga Raila, sasa hivi uko serikali. Tuko serikali. Venye mlisema Raila Amolo Odinga si mlimpeleka Bondo. Bondo pale kwao na wheelbarrow. Na wheelbarrow mkasema Raila Amolo Odinga ameisha. Ati mzee kwa kitandawili tunampeleka Bondo. Nimeshangaa V8 na Prado zikifuatana mpaka Bondo kuleta Raila Amolo Odinga Nairobi.
V8 na
Na Prado.
Kwani V8 na Prado tofauti?
So Mr. Speaker, sisi, mimi ni kwa nyuma ya Raila Amolo Odinga.
Tutarudi kwa shule.
Kalonzo ukisema president 2027 nitakupigia pia, nitakupigia kura kama Kalonzo. So mambo ya kuja hapa, oh, ati Raila Amolo Odinga ni msaliti, kumbafu wewe. Sasa Raila Amolo Odinga ni mbaya. Ati oh, ati watu wa Luo Nyanza. Watu wanasikia wengine wanatuita hapa ati huko mazi, kumbafu nyinyi. Bwana watu tunaamka asubuhi saa 10 na hata tulalagi. Inafaa sisi tusikie uchungu zaidi. Kwani Raila sio mtu. Tuibiwe mara 5. Sisi tuibiwe tu na tunyamaze. Baba ingie kwa serikali. Mimi na support aingie. Baba ingia. Watu wote wateseke.
Aingize yote, aingize kichwa yote.
Mnatuambia hapa sijui ati Raila ni msaliti. Sasa hivi mnasema oh, ati Raila ameruka Kalonzo. Which means Kalonzo akiwacha Raila 207 akichukua ODM Kenya alikuwa mzuri. Ile siasa tulipiga 207 ya Pentagon, ile ya ODM ndio inataka kurudi Kenya. Pentagon ile ya kitambo, Mudavadi alikuwa, Raila alikuwa, Ngilu alikuwa, Ruto alikuwa, wanarudi sasa hivi. Na Ruto amekubali kuachia Raila Odinga president akuwa deputy. Amekubali. Amekubali. So baba, mimi nakuomba, majenzi tunawapenda zaidi. CS tumebakiwa 11. Tuko serikali. Raila Amolo Odinga, chukua mbili, chukua mbili, chukua mbili, pewa majenzi. Si mlikuwa nataka uchumi ni mbaya. Haya, wacha tuchukue mbili tuwape. Na Raila Amolo Odinga usituache.
Hata mimi uniweke mahali. Usiniwache. Raila Amolo Odinga baba, hizi 11 zetu zimebaki. Sasa hii Kenya ni hatari. Na kama wewe ni msichana uko hapa, kama wewe ni msichana yote na uko hapa, ukipata mwanaume na kutongoza, ukubali kuenda na yeye, yaani wewe polisi, yaani wewe polisi nyumba. Ulala, mwanaume alale na wewe kwa polisi. Muogope sasa hii wanaume ni hatari. Wewe ni msichana na uko hapa, unapata mwanaume ni mzuri, ako na wallet. Usikubali kwenda na yeye, mwambie wao unataka kwenda mimi kwa polisi. Kama sio hivyo kwa gunia. Ukweli yenye iko. Wasichana na aombe kwa unyenyekevu. Kipate mwanaume kwa polisi ama kwa chief. Lodging zote zipelekwe kwa chief ama kwa polisi. Mkimaliza kukulana kila mtu anaenda kuambia polisi ndio tumemalizana na huyu mwanaume aende.
Wana akili mzuri.
So kama wewe uko hapa na unapenda Raila Amolo Odinga na unapinga baba, ati wewe Raila Amolo Odinga amefanya niko na kidonda. Mimi nilikuwa na kidonda 10, nikaenda OC, nikatibiwa, ikapona. Hiyo pain yenye Stephen Kalonzo Musyoka anasikia saa hii, hata Raila Amolo Odinga 207 alisikia hiyo. Nasikia saa hii ma MCAs yenye mafia yao haijafika hata Ruai
Ule muda alikuwa Kalonzo alikuwa na
wanapinga Orengo.
kawaida akawa na
Ma MCAs wenye mafia haijafika Ruai.
Oh, time imeisha.
Siwaje tunipige hii ya Orengo yake.
Sawa. Wala vijana kuangalia.
Kuja uongee.
Naongea tu, umesema utaongea.
Kuja tuongee, kuja ongee.
Sijaongea vibaya.